Sikia kahukumiwa miaka 5.
Maskini Cholo.
Ndio maana wameganda hapo kibarazani kwao, wanachamba moja kwa moja.
Yaani hapo unasubiri mtu ajichanganye tu kuwachokoza. Yaani ni kama wanamsubiria mtu kwenye mawindo nakwambia. Wanasubiria tu mtu ajichanganye tu ataiona Juni Julai.
Wako kama mamba waendao nyumbu.
Na uzuri mtaa mzima unawajua. Kwa hakuna hata atakayejichanganya hapo leo.
Sasa mimi yani nashindwa kuelewa. Nilisikia Veni anamsaidia.
Mama, mimi vile nilimkataza. Yaani nilimwambia kabisa asijiingize mzima mzima kwenye hili sakata. Ha? Wewe unadhani mama angelishughulikia ile kindakindaki? Si lingeweza kuharibu hata ndoa yake.
Kwa hata mimi hofu yangu ilikuwa hivi hiyo pia.
Ila namhurumia Cholo. Namhurumia sana.
Sana.
Yaani namhurumia mno. Umri wake ule alionao mama leo kuyapitia haya. Miaka mingapi umesema?
5.
Mungu amsaidie.
Mwanangu Kibukulo naye angekuwepo, angekuwa kwenye mkumbo huo huo. Yaani kama tusingemwepusha
Ninyoshe.
Okay.
Ninyoshe mwanangu Kibukula na kwenye mkumbo huo huo. Action.
mwanangu Kibukulo naye angekuwa kwenye mkumbo huo huo kama tusingemwepusha mapema.
Yaani mama ni kama Mungu tu.
Natumai Shida ataichukulia hii kama funzo kumrekebisha mwanaye Abilah.
Unasema shida tu mama. Yule shoga yako Shani Mugo, yule mwanae Azizi yule. Yaani yule mtoto mama, kama asipodhibitiwa mapema yule mtoto anaweza kuja kuwa hata jambazi baadaye. Kama unasema shida, kwani shida peke yake? Huyo rafiki yako Shani Mugo, yaani yule Azizi yule, yule mtoto yule Shani Mugo, kama asipomdhibiti yule mtoto mapema, anaweza kuja kuwa hata jambazi yule mtoto. Wewe mama, hebu fikiria umri ule kweli aliokuwa nao, akae urafiki na ukaribu na Mwadawa.
Basi tuseme mtaa wote huo, mtaa mzima, hasa kwa wenye watoto.
Action.
Basi tuseme mtaa mzima huu wapate funzo kwa watoto wao wa kiume kupitia adhabu hii aliyoipata Cholo.
Sikia huko.
Cut.